Tena, kabla ya kwenda mbali, ningeomba tu kwa unyenyekevu nitambue my running mate Mzee Domisiano Mainge asimame na kuwave tu. Mzee Mainge, asante sana. Sasa Mheshimiwa Junet hapa aliongea ya kuwa kuna mzee kule Nairobi kwa redio alisema atamaliza ufisadi. Mambo ya ufisadi mi ndio ninajua namna ya kusema, mahali pa kusema na utaalamu wa kusema. Yule mtu anaweza kuongea juu ya kupoteza ufisadi na kueliminate na kuhakikisha imepotea kabisa ni Mzee Raila Odinga. Ametusaidia, amesimama na sisi, amechangia sheria, amechangia sera, hapana yule mzee mwingine. Kwa hivyo mzee wetu hapa ndiye chonjo kwa kueliminate corruption. Jambo la pili, amekuwa rafiki ya pastoralist, amekuwa rafiki ya Northern Kenya, ametuwekea wizara wakati wa enzi ya nusu mkate, alikuwa ametuwekea barabara kutoka Isiolo hadi Moyale, ametusaidia kuwa katika Vision 2030 through annex ile ya kuweka pastoralism mbele. Kwa hivyo hakuna mwingine, na ninaongea hivi kwa sababu leo ni siku yake, si siku yangu, si siku yetu sisi hapa. Kwa hivyo lazima sisi tujitokeze, tusimamie yeye, tuhakikishe tumemtuma wapi? State House. Tutamtuma wapi? State House. Kwa hivyo jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais mtarajiwa, hapa wenzangu pia wameongea juu ya usalama na insecurity. Tunajua watu wa Isiolo hawaendi kwingine kuchokosa watu. Majirani yetu wote ndio wanaingilia sisi wakituchokosa, na tuna hakika siku ile utakuwa rais, mambo ya usalama itaimarika, utahakikisha ya kuwa tutakuwa mbele. Boundary yetu ni yetu, hata administratively hakuna pingamizi, yote ni yetu. Wale wameishi na sisi majirani, sisi hatuna pingamizi, lakini kutunyang'anya ndio tunakataa, na tunaomba serikali isimame na sisi mpaka mwisho. Jambo la pili kwa kumalizia, kwa sababu nimekuwa na wewe tangu asubuhi, jambo la pili ni hii: mji wa Garbatula ni mji wa kale katika Northern Kenya. Enzi ya ukoloni, utawala wa ukoloni ulikuwa unatoka hapa. Lazima tuitambue. Shule hii ya Garbatula High School ilikuwa ni national school peke yake the entire north of Kenya, hata baada ya Mount Kenya. Mimi ni product, senator ni product, Mheshimiwa Korupu ni product, wengine pia najua hapa ni product wa hii shule. Imefifia. Tafadhali, yes, wote ni product wa hapa. Tunawaomba na tunakuomba, sisi tunataka university. Sheria imesema Kenya kila kaunti iwe na university yake. Sisi tu ndio kama Isiolo hatuna. Tafadhali tunakuomba tupatie university iwe Garbatula Town ilikuwa ni education town, ikuwe hata zaidi, ndio tuelekee mbele. Naomba hiyo. Jambo jingine la mwisho nikifungia nikimalizia ni hii, ni ya kuwa sisi tunajua tumeamua, ndio unaona watu wote wa Marti umewaona wote walikusanyika, tunakupigia kura. Na tukikupigia kura si kwa sababu tunabahatisha, ni kwa sababu tunajua, tunafahamu mahali tunaelekea na utatuelekeza. Kwa hivyo siku ile utapata na utapata, na Mungu anatusaidia upate, na tunajua tunapata, tunashinda. Tafadhali rudi hapa, tatua ile jambo ya security na pia mambo ya SGR. Tunataka station ile itahudumia hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki, tuwe na sisi, siku yetu itakuja. Baba State House. Asante.
Haya, ninaita sasa Mheshimiwa Abdi ambaye ni aspirant.